Has_billion ni tukio kubwa ambalo limetangazwa rasmi kuanzishwa hapa nchini Tanzania. Ni tukio la watu maarufu kufanya mashindano ya kusoma Quran. Nadhani kwa wale ambao wanajua namna ambavyo mashindano haya yamekuwa yakiendeshwa, especially kwa watu ambao sio maarufu, mtakuwa hii story sio ngeni sana kwa upande wenu. Lakini kwa hii ya leo inaweza ikawa ni ngeni kwa sababu kupitia akaunti ya Instagram ambayo inamilikiwa na Haji Manara ametangaza rasmi na ametangaza kitakachokuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Zamaradi Mketema. Nadhani tunamfahamu, mmoja wa warembo ambao wenyewe wanawaitaga kichwa kikubwa, akili nyingi. Ni miongoni mwa watu ambao pia wameamua kushirikiana na kuweza kuleta hili jambo. Sasa tutegemee kuwaona watu maarufu wakiwa wanashiriki hili shindano. Tutegemee kumwona maybe Lava Lava, maybe Harmonize, maybe Diamond Platnumz, maybe Alikiba na wale unaowakubali zaidi kama Marioo na watu wengine wakiwa wanashiriki kwenye mashindano haya. Naomba nikusomee kile ambacho amekizungumza Haji Manara, afu nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haji Manara ameposti hii video ambayo unaitazama na baadaye akaisindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Mashallah, mashallah, mashallah Faridi. Tunapoingia mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao kitabu kitukufu ndio mwezi wake mahusus kabisa, basi tunakusudia mimi na dada yangu Zamaradi Mketema kuandaa shindano ama onesho la watu maarufu, kwenye mabano akaweka celebrity, watu maarufu ama celebrities, kusoma Quran na kutupa experience yao ya kumjua Mwenyezi Mungu. Itawavutia vijana na watoto wengi kujifunza Quran. Tukio hilo litahusisha pia wasanii wakubwa nchini, hata wanasiasa, na litakuwa live kutoka kwenye TV zetu ili watu wengi zaidi walijue. Yes, unaweza kuwa mchezaji mkubwa, star mkubwa, artist au hata politician wa level ya juu, lakini ukawa thabiti katika imani yako. Sote tunamkosea muumba wetu, lakini halituzuii kujitafakarisha na Qur'an yake iliyotukuka. Faridi, hii video yako unadhani itawa inspire watu wangapi? Akamuuliza swali. Akaendelea kwa kusema, na ni baraka kubwa kwako ostadhi wetu mashuhuri. Then akamtag, anaitwa Faridi Musa. Nadhani wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mchezo wa mpira mtakuwa mnamfahamu. Ni mchezaji ambaye anaichezea timu ya Yanga, lakini pia ni mchezaji ambaye anapatikana kwenye kikosi cha Taifa Stars. Nimepata pia ya time ya kuweza kusoma baadhi ya comment na maoni ya wadau baada ya hii kauli ya Haji Manara kusikia wao watazungumza nini. Nikusomee chache tu ambazo nimezipokea. Moja ni kutoka kwa Kelanson _01, anasema hivi: Haji Manara, bravo, bravo, truly big brain, knows ni nini kifanyike kwa wakati gani. Pia nyie ni next level, na hii idea ni kubwa sana na ina impact kubwa sana kwa jamii na kwa imani zote. Kiukweli, keep that fire burning. Akawa amezungumza hivyo. Nimeona kuna account ambayo inajiita Sports Arena, wameandika hivi: lakini Bugatti kwa kugandamizia hivi hakuna anayeshindwa kutamka, si lips tu. E bwana, hii comment haisomeki vizuri, so ningetamani sana nisisome, lakini oinio ni kile ambacho ameweza ukiandika Haji Manara kutangazia watu wote ya kwamba kuna mashindano ya kuisoma Quran tukufu kwa wale ambao ni macelebrity, wanasiasa maarufu na watu wengine wamealikwa kushiriki kwenye hili. Yapi ni maoni yako mwana Has_billion? Yangu kazi ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24. Nikuombe tu uwe sehemu ya sisi kwa kusubscribe, na usisite pia kuwapa Waislamu wote na wale ambao unawapenda hata kama sio Waislamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.